Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Praise team, mtuchangamshe na ile version mpya ya Bwana Bwana wa majeshi tunaye. Haleluya.
Vita yake nani apigane naye?
Naye
Mapigo yake
nani ashindane naye? Ukuu wake nani amnyang'anye? Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Hey! Nani apigane naye?
Mapigo yake
Nani ashindane naye? Nani amnyang'anye? Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi, nani apigane naye? Nani ashindane naye? Wake nani amnyang'anye? Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Wake nani amnyang'anye? Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Nilitangulia kukwambia kwamba Mungu habomoi madhabahu kwa ajili yako. Hawezi, sio hana uwezo, hawezi kulingana na kanuni. Malaika huyu aliyetokea hapa huku mbele anaitwa Bwana. Katika masomo ya nyuma prophet alitufundisha kwamba kuna aina mbili za malaika. Kuna malaika mmoja akitumwa anafanya exactly kile alichotumwa, vile vile hapunguzi, haongezi na hana maamuzi ya ziada. Lakini kuna malaika wengine ambao Mungu anakaa ndani yao moja kwa moja. Haleluya, haleluya. Sasa huyu mnaweza mkafanya naye, yaani wewe umetokewa na malaika, hata kule kutokewa tu na malaika bado haujashtuka moyoni kwamba aliyetokea sio mtu wa kawaida, huyu ni malaika. Kwa hiyo anachoniambia lazima kiwe tofauti na nilivyowahi kusikia vyote. Anamwambia enenda kwa uwezo wako huu. Ilitosha kabisa kuondoka pale na kwenda kuchukua hatua. Lakini ukisoma huku mbele utagundua Gideoni bado anauliza, anaweka mikingamo kwamba sisi tunatoka kwenye ukoo wa Manase, ndio ukoo maskini, na mimi ndio mtoto wa mwisho kwenye familia yetu. Kwa hiyo hivyo vyote ni vizingiti, haelewi bado. Mwana wa Mungu, katika scenario hii sisi tusiwe kama Gideoni. Haleluya. Tunaposoma kama ni madhabahu ya kucheleweshwa, wewe pata picha tu. Kama umecheleweshwa hivyo, sio vitu ambavyo ulikuwa unatakiwa kuvipata mwaka 2013 mpaka 2023 haujapata. Alafu ndo kuna vidalili dalili kama unapata, lakini you are not so sure kama utapata kweli. Ikiendelea hivyo miaka 10 ijayo utakuwa wapi? Yaani kama miaka 10 iliyopita kuna vitu unaviona vinakuja haviji, kuna vinakuja haviji, alafu mpaka dakika hii hauna uhakika kwamba kweli utavipata au hautavipata. Hauoni kwamba madhabahu ya kucheleweshwa inakuumiza wewe, na pengine inaweza ikakusindikiza wewe mpaka ukafika miaka yako 90, alafu shughuli yako ikaisha na yenyewe imemaliza kazi yake. Yaani zile potential alizokuumbia Mungu hakuna hata moja ambayo imedisplay. Ambapo nyuma yako palikuwa pana kundi la watu ambapo kama usingecheleweshwa na hizi madhabahu basi ungewasaidia watu sana. Wengine wamekufa. Na kama unapaswa kusaidia watu alafu haujaanza kusaidia watu mpaka sasa hivi, alafu kuna wengine wamekufa, hiyo kazi yake wala sio ndogo. Haleluya. Tunapozungumzia hizi madhabahu, be very careful, note down. Ukitoka hapa isiishie hapa tu. Huku tunapoendelea mbele nitakuwa nasisitiza sana somo lililopita ambalo lilikuwa nalifundisha Prophet Yusto. Haleluya. Haleluya. Ili Mkristo afanikiwe ni lazima kuangusha madhabahu na kujenga madhabahu mpya ya Bwana kwa utaratibu wake. Sasa kabla hatujafika huko, msomaji wangu naomba nisomee Waamuzi 6:25, 28.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 28. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa Huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu alivyowaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Mstari wa 28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa, na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia sasa hapo? Mungu anatoa maelekezo. Unatakiwa kubomoa madhabahu. Gideoni anatakiwa kubomoa madhabahu ya babake. Lakini baada ya kubomoa madhabahu ya babake, kinachofuata anapewa maelekezo. Yaani hapa unaposoma unaona yuko under instructions kwamba baada ya kubomoa madhabahu ya babako, chukua yule ng'ombe kamtoe sadaka pale. Na neno la Bwana linasema ukamjenge Bwana madhabahu kwa utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaupataje utaratibu wa Bwana? Katika hali ya kawaida, kama unataka kupata utaratibu kutoka kwa Bwana, lazima uwe karibu naye. Haleluya. The right knowledge of God settles peace. Taarifa sahihi, maarifa sahihi yanakusogeza karibu na Mungu. Kwa hiyo unapomjua Mungu zaidi, unajua taratibu zake. Unaweza ukabomoa madhabahu kama ni ya Baali, kama ni ya ukoo, kama ni ya familia, unaweza ukabomoa. Lakini kama utajenga madhabahu ya Mungu nje ya utaratibu wake, ukajenga tu kwa sababu umesikia inatakiwa kujengwa madhabahu baada ya kubomoa madhabahu, hapo unaweza ukadhani mafundisho yanadanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bomoa madhabahu ya Baali, bomoa madhabahu ya ukoo, bomoa madhabahu ya babu, ya bibi, ya nani, alafu jenga madhabahu ya Bwana kwa utaratibu wake. Haleluya. Amen. Katika kuvunja madhabahu, kwa wewe unayeandika, usiache kuandika hii. Katika kuvunja madhabahu ni muhimu kufuata njia sahihi ambazo zitakusaidia. Katika kuvunja madhabahu ni muhimu kufuata njia sahihi ambazo zitakusaidia kuondoka kabisa kwenye madhabahu ya awali, kuondoka kabisa kwenye madhabahu ya awali kiuhalali na kwa kudumu. Sasa hapa lazima tuangalie njia kabla hatujaangalia madhabahu ya pili ambayo inapambana kumtesa Mkristo. Lazima tuangalie njia. Wakati unajifunza kuhusu hizi madhabahu, hata kama umejifunza previously, tujifunza moja, leo tunaweza tukaangalia nyingine mbili au tatu au nne kama muda utaturuhusu. Wakati unaijua au wakati umepata maarifa hata ya hiyo moja tu ya kucheleweshwa, endelea kujua ni namna gani unatoka. Haleluya. Kidogo kidogo unaendelea kutoka, kidogo kidogo unaendelea kutoka, mpaka unasikia madhabahu. Tumemaliza somo series yote, unakuwa umeshaomba, umefikia kiwango fulani ambacho sasa wewe mwenyewe unaweza ukaona mabadiliko na ukasema, hapa kweli ninahisi kuna madhabahu zimeniachia, kuna kitu fulani nilikuwa siwezi kufanya, sasa hivi nafanya, kuna tabia fulani zilikuwa zinanisumbua, lakini sasa hivi sioni kama zinanisumbua tena. Haleluya. Hatua ya kwanza kwa anayeandika, kujiondoa kwenye maagano unayoyajua na usiyoyajua. Hatua ya kwanza ni kujiondoa kwenye maagano. Ukiweza hiyo maagano iandike kwa herufi kubwa kabisa, kujiondoa kwenye maagano unayoyajua na usiyoyajua, ambayo uliingizwa ama uliingia mwenyewe, ili kuinyima madhabahu ya awali ya giza kujijenga kwa upya au kuendelea kuwa na uhalali wowote. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa, kwamba unajiondoa kwenye maagano unayoyajua na usiyoyajua, ambayo uliingizwa ama uliingia mwenyewe ili kuinyima madhabahu ya awali ya giza kujijenga kwa upya na au kuendelea kuwa na uhalali wowote. Sasa namna ya kujiondoa kwenye madhabahu, amini kwenye maagano haya ambayo ni hatua ya kwanza kabisa, ndio tunarudi kwenye somo la wiki chache zilizopita, na prophet alifundisha karibia episode 10, 11, 12. Ukifuatilia YouTube utaliona somo la toba ya misingi. Ni bahati mbaya, mimi nasema ni bahati mbaya kwa sababu inawezekana prophet anafundisha hapa toba ya misingi siku ya kwanza, toba ya misingi wiki ya pili, wiki ya tatu, lakini kwa kuwa wewe upo hapa na umezoea kuja, kweli unakuja unasikiliza toba ya misingi, unaandika notes zako, ukifika nyumbani very busy na shughuli zako. Jiulize, toka tumeanza kufundishwa toba za misingi, toba ya misingi, umeshaombea misingi, umeomba toba juu ya misingi hata mara moja? Yaani umeomba kwa kumaanisha, kwa sababu kama hautaomba toba kwenye misingi, neno la Mungu kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3 nasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Haleluya. Kwa hiyo kama hujaomba toba ya misingi, kwa vyovyote huwezi kuchomoka kwenye madhabahu, huwezi kujitenga na hayo maagano, kwa sababu maagano bado yatabakia na uhalali. Kwa hiyo cha kwanza hapa ni kuomba toba ya misingi. Hapa sasa, wakati unaomba toba ya misingi, hii ni sehemu ya kwanza, na tunaweza tukasema hii ni soft part, yaani ni sehemu ambayo hauioni, lakini umepata maarifa kwamba lazima niombe toba misingi. Haleluya! Unaomba toba ya misingi. Kama haufahamu misingi maana yake ni nini, viongozi wapo, prophet yuko pale, mimi niko hapa na viongozi wengine tu wapo, waulize hivi tunapoambiwa toba ya misingi maana yake nini? Unajua mimi nimesikia kuanzia mwanzo misingi, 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 lakini sielewi, ndio maana siwezi kuomba. Kwa hiyo yani wewe usiende tu kwa sababu imefika Jumatano basi umekuja kanisani umesikia toba ya misingi, unachosubiri ni kwamba ibada iishe, prophet aanze, tunafanya maombi hapa. Unajua maombi yakishapita dakika 45 tunaanza maombezi, unafurahi kuombewa. Hiyo haitakusaidia. Yaani kwa staili hiyo haisogei, hatuwezi tukasogea. Haleluya. Toba ya misingi, toka tumeanza kusoma ungekuwa na practice kidogo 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 kidogo, na ndio maana Mungu ameamua iwe hivi kwamba kabla hatujaanza kuziona hizo madhabahu zinazoendelea, ya pili na ya tatu na ya nne na zinazoendelea, basi tujue mapema namna ya kutoka, hatua za awali. Ikiwa ni madhabahu ya kuchelewesha, anza kutoka kwenye madhabahu. Ukipata muda usiku, omba, toka kwenye hizo madhabahu za kucheleweshwa, toka kwenye madhabahu za aibu, toka kwenye madhabahu za rejection, hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka tunazimaliza, unakuwa umeshapiga hatua kubwa. Haleluya. Kwenye kutoka hapo kwenye toba ya misingi kama sehemu ya ndani kwanza, tuangalie mfano wa mfalme Yosia ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli. Msomaji wangu naomba nisomee Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 8 mpaka wa 13.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 8 mpaka wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana. Hilkia akampa Shafani kile kitabu, naye akakisoma. Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena, akasema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaoisimamia nyumba ya Bwana. Kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme. Ikawa mfalme alipokwisha kuyasikia maneno ya kitabu hicho cha Torati, alirarua nguo zake. Mfalme akamwamuru Hilkia kuhani na Ahikamu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia Ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tuliyoandikiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye toba ya misingi tunaangalia mfano wa mfalme Yosia. Kama ukisoma hii sura ya 22 kuanzia mwanzo utagundua kwamba huyu mfalme Yosia alitoa maelekezo kwa kuhani mkuu na wale wasaidizi wake wakaangalie pesa zinazokusanywa ndani ya nyumba ya Mungu, wazichukue zile pesa wakafanya ukarabati fulani. Sasa kwa kusoma tu hivi unagundua kwamba kitabu cha Torati kilikuwa kimepotea muda mrefu sana, na kutokana na kupotea kwake watu walikuwa kama wamekipotezea pia. Kwa hiyo yale yote yaliyoandikwa kwenye Torati yalikuwa hayafuatwi kwa muda mrefu sana. Sasa Hilkia ambaye ni kuhani mkuu, wakati anafanya au anatekeleza yale aliyoelekezwa na mfalme Yosia, yuko hekaluni akakiona kitabu cha Torati, akakichukua akamjulisha mwandishi, akamwambia nimekiona kitabu cha Torati. Mwandishi akakichukua akakisoma, alafu akampelekea mfalme. Mfalme alikuwa hana idea. Na ukisoma huko mwanzo utagundua kwamba mfalme pia aliingia katika hichi kiti akiwa mdogo sana. Kwa kuna vitu pia bado alikuwa hajasikia. Lakini siku kadri zinavyokwenda kuna vitu alikuwa anaona haviko sawa. Baada ya kupatikana kitabu cha Torati sasa kikasomwa mbele yake na mwandishi, akagundua kwamba baba zetu waliacha njia zote za Mungu, zote zinazohusiana na Torati, na ndio maana yalitokea mabaya hata hayo machache ndio yashuhudia. Haleluya! Sasa anachofanya hapa, anawaagiza waende wakamuulize Mungu kwa habari ya kitabu hiki, kwa sababu inaonekana baba zao wamekosea sana, wameacha kila kitu kinachohusiana na Torati. Na utakumbuka kipindi hicho Torati ndio ilikuwa mwongozo, yani Torati ndio ilikuwa kila kitu. Na kwa upande wa wana wa Israeli walikuwa wakikosea kidogo tu, vitu vyao viko very open na vinatokea haraka sana, kwamba kama umeacha Torati, kama umeacha njia za Mungu, walikuwa wakienda vitani wanapigwa vibaya sana, au wakimuuliza Mungu kuhusu kitu chochote hawapati majibu. Kwa lazima wagundue kwamba kuna kitu kimetokea ambacho sio cha kawaida, lakini hapakuwa na mtu wa kufungua ile fumbo. Mungu akaamua tu kumrehemu mfalme Yosia kupitia kuhani mkuu, akakiona kitabu cha Torati. Baada ya vitu vya Torati kusomwa, kila kitu cha Torati kusomwa mule ndani, mfalme akagundua kwamba kuna tatizo hapa, akararua nguo zake. Maana yake hiyo ni hatua ya kwanza kuonyesha kwamba hapa nimegundua kwamba kuna tatizo mahali. Sasa lazima tujue taarifa zake. Hiyo ndio searching ya knowledge. Prophet alituambia pale kwamba the highest level of anointing is knowledge. Hallelujah. Kiwango cha juu sana cha upako ni maarifa. Kama hauna maarifa, hata kama ungekuwa na upako vipi hakusaidii. Hallelujah. Ukisogea hapo mbele kwenye Wafalme hiyo hiyo wa pili 22, lakini tunaanzia 14 mpaka 19, utaona kilichotokea baada ya mfalme kuagiza wale watu waende wakamuuliza Mungu kwa habari ya hichi kitabu. Msomaji wangu nisomee Wafalme wa pili sura ya 22 mstari wa 14 mpaka 19.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 14 mpaka 19. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Hilkia kuhani na Ahikamu na Akbori na Shafani na Asaya wakamwendea Hulda nabii mkewe Shalumu mwana wa Tikva mwana wa Harhasi mtunza mavazi ya mfalme, naye alikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili. Wakasema naye akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mwambieni mtu yule aliyewatuma ninyi kwangu, Bwana asema hivi, tazama, mimi nitaleta uovu juu ya mahali hapa na juu yao wakaao hapa, naam, maneno yote ya kitabu alichokisema mfalme wa Yuda. Kwa sababu wameniacha mimi, wameifukiza uvumba miungu mingine, ili wapate kunikasirisha kwa kazi yote ya mikono yao. Kwa hiyo hasira yangu itawaka juu ya mahali hapa isizimike. Mstari wa 18. Lakini yule mfalme wa Yuda aliyewatuma ninyi kumuuliza Bwana, mtamwambia hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi kwa habari ya maneno yale uliyoyasikia.
Haleluya. Hiyo ni Wafalme wa pili 22 kuanzia 14 mpaka 19.
19.
Mpaka 19.
Mstari wa 19.
Kwa kuwa moyo wako ulikuwa mororo, nawe ukajinyenyekesha mbele za Bwana, hapo ulipoyasikia maneno niliyoyanena juu ya mahali hapa na juu ya wenyeji wake, ya kwamba watakuwa ukiwa na laana, nawe ulizirarua nguo zako ukalia mbele zangu, basi mimi nami nimekusikia wewe, asema Bwana.
Haleluya. Alichokifanya mfalme Yosia ndio ilikuwa toba ya misingi. Kwa hiyo misingi iliharibika. Baada ya kujua kwamba misingi imeharibika, alirarua nguo zake. Unasikia maelekezo ya Bwana. Wale watu wake aliowatuma wakaenda kumuuliza Bwana. Haya ndio yalikuwa maneno ya Bwana kutoka kwa wale watumishi wampelekee mfalme kwamba hao watu waliniacha mimi, wakaabudu miungu mingine. Sasa huwezi ukaabudu miungu mingine kama hauna madhabahu. Na pale unapoanza kuabudu, manake mnaingia kwenye maagano. Sasa kuingia kwenye maagano ndio Mungu anasema wameabudu miungu mingine ili wanikasirishe mimi. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa baada ya wana wa Israeli kukengeuka kwa namna hiyo, Mungu alipata hasira nao. Kilichotokea ni kwamba baada ya kitabu cha Torati kupatikana na mfalme Yosia akajua cha kufanya. Alirarua nguo zake, akanyenyekea mbele za Bwana. Bwana anasema kwa kuwa wewe ulikuwa na moyo mororo, sawa, ukanyenyekea mbele zangu, nitakuspea wewe, haya mabaya hayatatokea kwako, nitakukusanya na baba zako kwa amani. Kwamba mfalme Yosia atakufa kwa amani, lakini wote waliobakia hapo baada ya kwake lazima wapate tabu. Sasa tunapofanya toba ya misingi, kama unaona advantage, kama watu wangegundua kosa lililofanyika, kuabudu miungu mingine, kufanya maagano na miungu mingine, na madhabahu zikaanza kuwaandama, wakaiacha madhabahu ya Mungu mpaka haya mambo yanatokea. Kama wangegundua tu kushikamana na mfalme Yosia, wakafanya kama alivyofanya, wakararua nguo zao na kujinyenyekesha mbele za Mungu na kuomba toba ya misingi, kwa sababu hapo misingi ilikuwa imeharibika, yamkini wote wasingepata adhabu ambayo Mungu amezungumzia hapa, kwa sababu Mungu amemwambia mfalme kwamba wewe hayatakupata mabaya na nitakukusanya na baba zako kwa amani. Haleluya. Tukisogea mbele hapo, utagundua kwamba baada ya favor hiyo kutoka kwa Mungu, ameshafanya toba ya misingi. Kinachofuata anatengeneza agano na Mungu. Msomaji wangu, nenda Wafalme wa Pili hiyo hiyo 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na wa Yerusalemu. Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana, na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Mstari wa 3. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Nao watu wote wakalikubali agano lile.
Haleluya. Hapo shughuli imeisha. Yaani hata katika hali ya kawaida tukiona hapo nagundua kabisa shughuli imeisha. Mfalme akakusanya watu wote, wazee wa viongozi wote, akaenda katika nyumba ya Bwana akawasomea Torati. Yaani hapo ni kwamba mfalme anajivua lawama completely, kwamba msiseme hamkujua chochote. Mimi ndio kiongozi mkuu wa nchi, nimewaita wote, nimewasomea kila kilichotakiwa kusikiwa kutokea kwenye Torati. Kitabu chenyewe ndio hichi hapa. Haleluya. Tunachotakiwa kufanya ni 1, 2, 3. Haleluya. Hapo toba ya misingi ilikuwa imekamilika. Kwa hiyo mfalme Yosia akaingia maagano mapya kabisa na Mungu, kumtumikia, kuzisimulia shuhuda zake na ukuu wake. Yaani kimsingi ni kwamba alifanya total commitment kwa upande wa Mungu, akaziondoa. Ukisoma huko mbele utagundua kwamba aliziondoa madhabahu zingine zote. Haleluya. Alichokifanya mfalme Yosia. Na kukuonyesha vitu kadhaa ambavyo vinahusika kwenye hizi physical structures ni kwa mfano, kuna madhabahu yenyewe iliyojengwa.
Pili, kuna sadaka. Wanapelekaga sadaka za wanyama, wanapelekaga sadaka za vyakula, kuna mabaki ya vitu kama hivyo, vyote unasafisha, unaondoa. Kuna alama. Huku mbele tutakapokuwa tunasoma hii Wafalme wa Pili 23 na kuendelea, utagundua kwamba kulikuwa kuna makaburi maeneo fulani. Mfalme Yosia aliyachukua ile makaburi akayafukua, akatoa ile mifupa, akaipiga moto. Yaani ni kwamba kila kitu kilichokuwa kinahusiana na madhabahu ya awali kinateketezwa, kumbukumbu lake lisiwepo kabisa. Kwa hiyo unaondoa makaburi hayo, hiyo alama sasa, hizo alama za madhabahu. Mfano hapa nimeweka ni makaburi, lakini asisalie kuhani hata mmoja, asije baadaye yale mavitu yaliyomkaa ndani akataka kuyaleta. Sisi tumeshaomba toba, tumemaliza vitu vyetu vyote. Kwa utaratibu wa zamani ilikuwa ni kwamba kuhani ukipatikana kama ni wa Baali, wewe unakula panga. Haleluya. Ehe. Wasaidizi wa makuhani ambao walikuwa wanawasaidia makuhani kwenye shughuli zao katika hizo madhabahu, na wenyewe unafagia wote. Kuna wahudumu au walinzi au wasimamizi, na wenyewe unafagia wote. Kwa hiyo kila kitu, hii ni baadhi tu ya mifano. Hapo msomaji wangu unaweza ukanisaidia kusoma Wafalme wa Pili 23 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 4 mpaka wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja ya pili na walinzi wa mlango kwamba watoe katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba.
Hapo hapo kwanza. Akawaagiza watu wake, Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja la pili, maana yake ni makuhani wasaidizi, watoe vitu vyote vyote vilivyokuwa kwenye madhabahu ya Baali, vikakusanywa vyote vikapigwa moto, vilikuwa vitaki kuonekana. Alafu angalia, baada ya kupiga moto hayo majivu anaenda kuyamwaga wapi? Endelea mtu wa Mungu.
Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 4 nitasoma. Kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja ya pili na walinzi wa malango kwamba watoe katika hekalu ya Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Kidroni, akayachukua majivu yake mpaka Betheli. Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kuwafukizia uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Na hao pia waliomfukizia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana nje ya Yerusalemu mpaka Kidroni, akaipiga moto penye kijito cha Kidroni na kuipondaponda iwe mavumbi, akayatupa mavumbi yale juu ya makaburi ya watu. Akaziangusha nyumba za mahanithi waliokuwamo nyumbani mwa Bwana, wanawake walipofuma mapazia ya Ashera. Akawatoa makuhani wote katika miji ya Yuda, akapanajisi mahali pa juu makuhani walipokuwa wamefukiza uvumba tangu Geba hata Beersheba. Akapavunja mahali pa juu ya malango palipokuwapo penye kuingia lango la Yoshua liwali wa mji, palikuwa upande wa kushoto wa mtu langoni pa mji.
Haleluya. Unaona vitu vilivyofanyika hapa. Mfalme na wasaidizi wake walikuwa wanahakikisha hakuna kumbukumbu inayobakia. Kila kitu kinasambaratishwa, hakuna kinachobakia. Anachoma vitu, anachukua majivu, anayatupa baharini, mengine anayatupa kwenye makaburi ya watu huko, yani pasiwe na kitu chochote na ushahidi wowote wa madhabahu za Baali zilizotangulia. Haleluya. Maana yake anachofanya hapa ni maandalizi ya madhabahu mpya za Mungu aliye hai. Haleluya. Hatuwezi tukaweka madhabahu mbili, yaani madhabahu ya Baali tumeshaomba toba ya misingi na rehema, tumesamehewa, alafu madhabahu ya Baali ibakie kule, alafu tumjenge Mungu hapa. Hapana. Kuna uasi tunaweza ukatokea hapa. Kila kitu lazima kisafishwe. Hizi ndio process tutakazozifuata. Haleluya. Kama ulikuwa unajua kuna shrine moja huko nyumbani kwenu kwamba mlikuwa mkifika kwenye kile kibanda wameweka mlango mdogo makusudi ili mkifika pale asiingie mtu hivi, wote mnaingia hivi. Hiyo ni dalili ya kusujudia ile miungu iliyokuwa mule.
Ukifika kama una uhakika umeshaomba toba na rehema vizuri imekubalika, wewe ukifika kule piga moto. Lakini kama hujakaa sawa, omba msaada. Viongozi wapo watakusaidia. Haleluya. Ukipiga moto hivi hivi, kuna vitu viovu vinaweza vikakukuta. Lazima ujihakikishie kwamba uko mguu sawa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo hizi ni hatua mbili ambazo lazima uchukue ili kujiondoa kwenye madhabahu completely. Unajitoa kwenye maagano, lakini pia unaondoa kabisa physical structures. Haleluya. Kwa wale mnaochukua notes, mmechukua pointi? Mmechukua? Haleluya. Tunaenda kwenye madhabahu ya pili. Madhabahu ya kwanza ilikuwa ni ya kucheleweshwa. Hii ya pili ni madhabahu ya majini mahaba. Tunaita the altar of spiritual partners. The altar of spiritual partners. Madam Tina, kama utaweza niangalizie time nisipitilize sana. Hapo nitakapoishia after 1 hour tutaendelea the coming week. Hallelujah. Amen. Madhabahu ya majini mahaba au an altar of spiritual partners. Sasa hapa mnisikilize vizuri. Wote tuko kwenye jamii hii hii moja. Wenzetu wa huku tu duniani kawaida ambao hawajaokoka, ulikuwa katika pita pita tunasikia wanasema kuna majini mahaba, kuna majini mahaba. Sasa yakitajwa hivyo watu wanachukua kama kitu cha kuchekesha. Wao kuna vitu wanavijua, sisi hatuvijui. Kwa hiyo ukisikia tu hivyo vitu afu ukacheka, wala haitakusaidia, kwa sababu hivyo vitu ni halisi kweli kweli kuliko sisi tunavyofahamu. Haleluya. Hii ni madhabahu kabisa. Ukisikia tu mambo ya spiritual husband, spiritual wife, hujui ni madhabahu. Yaani ni kitu, tukisema madhabahu tunamaanisha ni kitu ambacho kina uhalali. Kama ni maagano yapo kihalali, kama ni mateso wanakutesa kihalali, kwa sababu madhabahu tayari imeshatengenezwa. Ndio maana tunataka tuvunje hizi madhabahu ili wakose uhalali popote wanapo, siku yoyote, kwa namna yoyote wanapotaka kuja kufanya chochote, wakikuta hakuna madhabahu zao wanashindwa kupata uhalali. Haleluya. Sasa hii inakwenda hivi, endelea tu kunukuu hivyo hivyo huku unasikiliza. Mwanamke anakuwa na jini mume, mwanaume anakuwa na jini mke. Nitakapomaliza kuelezea utaelewa tu. Mwanamume anakuwa na jini mke, mwanamke anakuwa na jini mume. Pengine hata neno lenyewe jini linaweza lisound vizuri sana, kwa sababu sisi hatujazoea kutaja taja majini, sisi tumezoea kumtaja Yesu. Haleluya, amen. Sasa basi, kinachofuata ni kwamba unisikilize kwa makini. Kuna vitu vingine vinaweza vikawa vinakutokea afu ukaona ni maisha ya kawaida. Tunapeanaga moyo huku mitaani, maofisini, wapi, kwenye biashara, ndio hivyo, unaona kama maisha ya kawaida. Sio kawaida. Kama ni mwanandoa na una huyu spiritual partner au jini mahaba, basi huleta migongano isiyoisha ndani ya nyumba na kuwafanya mchukiane sana. Kama wewe ni mwanandoa, ama ni baba ama ni mama, kama ni mama una spiritual husband, kama ni baba una spiritual wife, linaleta migongano kwenye ndoa isiyoisha na kuwafanya mchukiane sana, na ndio chanzo kikubwa sana cha watu kuachana. Haleluya. Huyu spiritual partner huleta tabia ngeni. Mara nyingi waga analeta tabia ngeni, na anaweza kaenda mbali zaidi mpaka kufikia level ya kuua watoto. Hawa ma spiritual husband au ma spiritual wife wanatofautiana level za hasira zao. Kuna wengine wanaweza wakaua mpaka watoto kwenye familia yako, yaani anakasirika tu. Kama mtakuwa mnatufuatilia vizuri wakati tunaomba hapa mara kadhaa, kama ni pastor au ni mimi au ni mtu mwingine yote anayeongoza maombi, wanafahamu, tunafahamu kwamba unaweza ukawa na watoto, kama ni mwanamama unaweza ukawa na watoto chini ya maji huko, watoto wa kipepo. Kwa hiyo unaweza ukasikia pastor anakuambia chinja watoto hao, chinja watoto. Mapepo wanaweza wakazaa na mwanadamu na watoto wakawa na mapepo wakawa wanaishi huku chini. Haleluya. Kwa hiyo yeye spiritual husband ana watoto na mke wako, hawezi kufurahia watoto wako hata siku moja. Kitafanyika kitu chochote tu awaue, kwa namna yote tu ili awaue. Haleluya. Haya mambo tuyaelewe. Yaani hakuna Kitu cha ajabu sana hapo ni kwamba maarifa yanakuja kwa wakati sahihi ili uchukue hatua. Haleluya. Kama ni single na una jini mahaba, basi hukuzuia kuolewa au kuoa. Yaani kama wewe ni single alafu na ile ni spiritual partner linakuzuia kuolewa au kuoa kwa kukuondolea hali ya kibinadamu ya kawaida ya kuhitaji kuwa na mwenza. Yaani kama mnafuatilia kwenye grupu leo, mliona pastor alituma kitu fulani hivi akasema kuna spirits mbili ambazo hatujazishughulikia. Tunashambuliaga, tunapiga huku na huku, lakini kuna spirit ya manipulation na spirit ya mind control. Sasa hao wanaofanya spirit hizo spirit za manipulation na spirit za mind control ni mapepo. Kama wanaweza kukumanipulate, kukuvuruga kichwa chako, kukuchanganya, kufanya ufanye wao wanavyotaka, ndo kukumanipulate. Na mind control wanacheza na ufahamu wako. Kama wanaweza kucheza na ufahamu wako, wanaweza kukuamulia nini cha kuwaza. Haleluya. Mnanipata hapo watu wa Mungu? Kwa hiyo katika hali ya kawaida wanakuondolea tu hamu ya kuwa na mwenza katika maisha. Wewe ukishajiona single tu, alafu unaona kuwa kule single ni hali ya kawaida sana, basi anza kujitathmini. Haleluya. Amen. Hapa tuangalie dalili ziko 10, nitazitaja kwa haraka kwa kadiri ya muda. Mtunza muda wangu utanijulisha nikifika dakika hizo. Hizi dalili usizingatie sana, nitazitaja na baadhi nitazielezea kidogo tu, kwa kuwa hata hivyo huku palipobakia, kama tutapabakiza leo basi tutaendelea next week. Dalili ya kwamba una mwenza wa kiroho au jini mahaba au upo chini ya madhabahu ya spiritual partner. Dalili ya kwanza kwa wewe unayeandika, hasira kali bila sababu ya msingi. Unakuwa na hasira kali sana bila sababu ya msingi. Haleluya. Watu wa Mungu msisinzie, take notes. Hasira kali sana bila sababu ya msingi. Dalili ya pili ni kuota unaingiliwa, zile zinazoitwa ndoto nyevu. Amina. Dalili ya tatu, kutopata watoto kwa wanandoa. Haya madude yanaweza akazuia kabisa usipate watoto. Mnaoana lakini mnaona hakuna watoto. Hiyo pia ni dalili ya kwamba spiritual partner anafanya kazi yake. Haleluya. Dalili ya nne ni kupata na kupoteza wachumba au kukimbiwa bila maelezo. Kwa hiyo wewe unapata alafu unapoteza mchumba wa kimwili au anakukimbia, yani anakukimbia embarrassingly, anaondoka bila maelezo yoyote tu. Wewe ukianza kujitathmini ukaangalia hapa kuna tatizo gani, wewe huoni. Katika hali ya kawaida wewe huoni kama kuna shida. Yaani yeye anaondoka tu, alafu ndo tayari shughuli imeishia hapo. Maisha yako ya kiuchumi, hiyo ni dalili ya tano hiyo. Maisha yako ya kiuchumi kuwa magumu wakati una kila sababu ya kuwa na uchumi unaokidhi. Yaani maisha yako ya kiuchumi, kifedha yanakuwa magumu sana, alafu ukiangalia una kila sababu au una vigezo vya kuwa na uchumi unaokidhi. Haleluya. Dalili ya sita ni kuota unanyonyesha mtoto. Hii ni kwa wamama. Wamama unaota wamama wa dada, unaota unanyonyesha mtoto. Tena wakati mwingine unaweza ukaota unanyonyesha katoto ka kizungu au ka Kiarabu, wewe unachukulia kawaida sana. Hakuna ukawaida hapo, tayari kuna pigo la madhabahu ya spiritual partner. Haleluya. Dalili ya saba, wakati mwingine kwa wanawake unapata dalili anazokuwa nazo mwanamama mjamzito. Kwa hiyo wakati mwingine, kwa kuwa wenyewe ni watu wazima, mnafahamu mama mjamzito anakuwa na dalili gani, yaani mwili wake unakuwaje. Wewe unaweza ukapata dalili zile zile, lakini hauna ujauzito kabisa kabisa. Ukweli ni kwamba ujauzito wako ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa lile spiritual husband limekupa ujauzito na linasubiri tu time utazaa watoto.
Haleluya. Dalili ya 8, unaota unafunga ndoa au unavalishwa pete. Ukiota unafunga ndoa au unavalishwa pete, jua tayari hapo kuna spiritual partner. Haleluya. Ya 9 ni kupata na kurudiwa rudiwa na mawazo ya kwamba unaweza kuishi mwenyewe na mambo yako yakawa mazuri sana bila mwenza, hasa kwa wanawake. Ukiwa wewe ni mwanamama upo hapa hauna mwenza, alafu kuna kitu kinakwambia wewe unaweza ukaishi vizuri sana bila mwenza, kwa hiyo endelea tu kuishi hivyo, basi jua hapo unaongeleshwa na spiritual husband. Haleluya, haleluya. Ya 10 na ya mwisho, unasikia kwenye kidole cha pete kinawasha, hasa wakati wa maombi ya kweli ambayo ni makali. Kama kuna maombi yamechanganyia haswa ya kweli na makali, unasikia kidole cha pete kinawasha. Haleluya. Sasa huyu spiritual husband au spiritual wife hawana vigezo ambavyo ni specific, yani hawana kanuni ya kumwingia mtu. Wanaweza tu wakakuona wakati uko mdogo, labda zile tabia za utotoni kwamba sikukuu unakwenda kuogelea, wakakuona tu, wao walikuwa baharini huko, maspiriti ya giza mara nyingi yanakaaga kwenye mavilindi ya maji huko, wamekuona tu wakafurahishwa na wewe, wanakupossess. Hiyo ni namna moja. Namna ya pili, siku za nyuma huko kuna mtu tulitokea kumwombea. Wakati naendelea kuomba, lile pepo ndani likamanifest likasema kwamba lenyewe ni mzimu na umeoa wanawake wote kwenye huo ukoo mpaka na ambao hawajazaliwa. Haleluya. Kwa hiyo hayo yanaweza kuwa ni maagano ya kimizimu huko, ndio hayo madhabahu tunayozungumza, madhabahu ya giza. Kwa hiyo hilo ni mzimu, mababu na mababu walikuwa wanalitumikia. Maagano yao ni kwamba litaoa wanawake, linaoa wanawake wote watakaozaliwa kwenye huo ukoo mpaka ambao hawajazaliwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anapoingia haujui, lakini matendo yake na viashiria vyake hivi ni baadhi. Sasa hapa lazima uangalie namna ya kuchomoka hapa. Haleluya. Leo kwenye maombi tutahakikisha kwamba katika hatua za awali tunawachachafya. Wewe unapoenda kuchukua maombi, kuchukua hatua ya maombi ya toba na rehema, tunapokuja huku tukapiga, tukipiga vizuri tunamkuta hana uhalali tena. Wewe umeshafanya maombi ya toba, umejiondoa kwenye maagano, kama ni maagano ya kimizimu, kama ni maagano ya kiukoo, ya kifamilia, huko kuna wale wanaochanjiaga damu, sijui wanaunganisha undugu, vitu kama hivyo, anakosa uhalali. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni madhabahu ya pili. Sasa kabla sijaimalizia, labda tu nikwambie hawa ma spiritual partner, kwa nini tunaipinga sana hii madhabahu? Kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza kabisa, lengo lake ni kumtesa mwanadamu, lakini pia ni kukuondoa kwenye kusudi, kwa sababu tunachoelekezwa sisi kwa mujibu wa maandiko ni kwamba mtu atawacha wazazi wake, ataambatana kama na mke wake au kama ni na mume wake, wataendelea huko. Lazima tuwe watu wawili ambao tutaambatana, alafu baadaye tutafanya multiplication huko mbele. Haleluya. Kwa hiyo anapoingia hapo spiritual husband au spiritual wife, yani yuko kinyume na lile neno la Mungu, lakini bado hapo intention yake ni kukutesa. Huku tumeona kwamba kama unaye lazima uchumi wako uwe mgumu, hata kama umesoma. Yaani unaweza ukafanya vitu unaona kabisa vitu havitokei, vinakaribia kutokea lakini havitokei. Kuna mahali pameshika, kuna mahali umezuiwa. Lazima uwe alerted kwamba hii hali sio ya kawaida. Mbona najitahidi sana, jitihada zangu ni kubwa, lakini matokeo ni madogo sana. Kwa hiyo hapo, hiyo ni dalili ya spiritual wife au spiritual husband. Hiyo ni madhabahu, na ikiwa ni madhabahu inaondolewa kimadhabahu. Madhabahu haiondolewi kama mapepo ya kawaida tu. Pepo amekemewa huko, amekukuta njiani, amekuvamia hapo, huyo anatoka mara moja, hana uhalali wote. Lakini kitu kikikaa kimadhabahu, Manake kuna masadaka yalihusika, kuna maagano yalihusika, kuna matamko yalihusika, kuna manuizo yalihusika, kuna viapo. Ngumu sana inakuwaga kwenye kiapo pamoja na damu. Kwenye somo lililopita mlisikia wote kwamba madhabahu yote lazima iwe na damu. Madhabahu yetu sisi na damu ya Yesu. Haleluya. Lakini kuna wengine, kuna damu za ng'ombe, kuna damu za mbuzi, kuna damu za kondoo, kuna madamu ya jogoo, kuna madamu ya vitu vya ajabu ajabu, wanachinja paka. Kwa hiyo zile damu, kuna damu za watu pia. Kuna wengine wanatoa kafara za watu. Haleluya. Kuna watu wengine wako determined sana kukuangusha mpaka wako tayari kutoa sadaka ya mtu mwingine. Haleluya. Sasa kitu kama hicho commitment yake ni kubwa. Ili utoke hapo lazima na wewe ufanye commitment ya hali ya juu, sio kama mapepo ya kawaida. Na ndio maana Mungu anatusaidia kupata maarifa haya ili ujue namna ya kutoka. Leo, yani kesho kutwa isiwe kama juzi. Haleluya. Unapolipata hili fundisho leo, anza kufanya kazi taratibu taratibu. Fanyia kazi haya mambo, usipuuze. Usipuuze kabisa. Haleluya. Madhabahu ya tatu ni madhabahu ya kufedheheshwa. Kwa hiyo unaandika, andika madhabahu ya kufedheheshwa. Na kwa siku ya leo hii ndio itakuwa madhabahu ya mwisho tunapoelekea kuomba, nitamkaribisha prophet. Madhabahu ya kufedheheshwa, an altar of disappointment. Madhabahu hii ya kufedheheshwa, kila mtu anajua fedheha ilivyo, zinatofautiana. Kuna madhabahu ya kufedheheshwa afu kuna madhabahu ya aibu. Na labda tu nikwambie, kwa kadiri ya wingi wake hizi madhabahu zinafanya kazi connectively, zinaungana kusaidiana. Madhabahu ya kucheleweshwa ikikuchelewesha, obvious kuna mahali utapata aibu. Madhabahu ya kucheleweshwa ikikuchelewesha, obvious kuna mahali utakuwa rejected. Yaani kuna sehemu unatakiwa kufika time fulani, lakini kwa kuwa umecheleweshwa, ukifika time tofauti na ile unakuwa rejected. Kwa hiyo hizi zinafanya kazi kwa kushirikiana wakiwa na intention mwisho wa siku kukupromosha. Sasa hii madhabahu ya kufedheheshwa au an altar of disappointment ni kwamba kama iko inakuandama, chochote utakachoahidiwa, haijalishi umeahidiwa na nani au umeahidiwaje, hakitatokea hicho kitu. Haleluya. Haujawahi kufika mahali ukaahidiwa mtu, ukamwona mtu wa maana sana kabisa, umeenda umemheshimu, anakuahidi kabisa hakuna shida, we njoo njoo, wewe unajua nafasi yangu hapa, njoo hapa, kazi nitakupa, kazi nitakupa. Sasa ukifika we waambie tunaenda kuonana fulani. Siku unafika pale haieleweki ni namna gani au ni kitu gani kimetokea, ana act kama hamkuwahi kuongea, au hata wale tu mtakao kutana nao sijui kama walipewa maelekezo au ni mapepo tayari yameshaingia, ndio madhabahu ya disappointment inavyofanya kazi. Kwa namna utakapokuta mazingira tu, hakuna msaada utakaopata, unaondoka hivi hivi. Haleluya. Kuna mwingine ameshakuahidi atakupa mtaji, kwani mtaji umepata mpaka leo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeahidiwa mtaji, hujapata mtaji, jua kuna madhabahu ya disappointment. Na anayekuahidi huo mtaji ana uwezo wa kukupa mtaji, hakupi na hakuna sababu. Ujue uko kwenye madhabahu ya disappointment. Yaani wewe ni kukatishwa tamaa na kuachwa hewani hewani hivyo, maisha yote yanakuwa hivyo hivyo. Kuna kwa upande wa wadada sasa, umeshaidiwa kama mara 7 hivi utaolewa, hakuna aliyekuoa mpaka leo hata mmoja. Hicho kitu sio cha kawaida na wala sio mapenzi ya Mungu vitu kutokea hivyo. Uwe kama umeshaidiwa mara 2 mara 3, ikishafika mara 4 tu jua kuna shida moja kubwa, kuna madhabahu nyuma. Wewe kama unajua au kama haujui, haifanyi ile madhabahu kutofanya kazi. Yaani kama haujui, ile madhabahu yenyewe itafanya kazi. Kama unajua, itaendelea kufanya kazi pia mpaka uchukue hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni madhabahu ya tatu ambayo tunaiona kwa siku ya leo kuanzia Jumatano iliyopita. Kwa kuwa muda si rafiki, basi nitaomba tuishie hapa. Lakini ukae ukijua kwamba madhabahu kama hizi mara nyingi Zinamsababisha mtu asiwe na imani. Watu uliowaamini, uliowaona ni msaada, wakifanya vitu repeatedly kwa kudisappoint, unakosa imani na watu wengine ambao pengine Mungu alikuwa ana kusudi la kukutanisha na mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akaletwa mtu ambaye ni sahihi na Mungu, lakini wewe ukapotezea ukiamini kwamba huyu si ndo wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu za disappointment zinavuruga utaratibu wa maisha ya watu sana. Hii ni madhabahu ya tatu, na Mungu akipenda kama ni Ijumaa au Jumatano ijayo au ni wiki zinazofuata, tutaanza na madhabahu ya mateso au an altar of affliction. Hallelujah. Ninapomkaribisha prophet, ninapokwenda kuomba, mtu wa Mungu chachamaa. Hizi madhabahu zinafanya kazi, ziko very committed. Ukichukua vitu serious, maana yake ukatake action pale, unapewa urahisi. Hata utakapofundisha kuna madhabahu ya hofu, tayari ulishaanza kuishughulikia kwa mapema. Haleluya. Lengo tu ni kukuembarrass na usipate ile position pale kwenye interview. Kama pastor alivyokwisha kutuambia huko, ukiwa chumbani Kiingereza chote unakifahamu, ukifika kwenye interview Kiingereza kinabakia nje ya mlango. Ukifika kule unaongea vitu vipya ambavyo unavijua wewe mwenyewe. Haleluya. Vyote hizo ndio hoja. Unaambia Mungu, mimi nitaaibika hivi mpaka lini? Mbona nikiwa ndani mimi uwezo wangu ni mkubwa, lakini nikitoka nje hakuna ninachofanya. Unawaona, na tunaishia kila siku kunyosha vidole kwamba wanaopata nafasi yule, ile nafasi ningepata mimi, mbona ningefanya vitu vikubwa sana. Pata sasa. Unapataje? Peleka hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusilie, tupeleke hoja. Haleluya. Basi kwa muktadha huo, Mungu awabariki na alibariki neno lake mpaka hapo tutakapokutana tena.
Anafundisha kuhusu majini mahaba, kamsikia mtu anaulizia andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tunajua na wengine humu wanakwenda kufundisha sehemu, si ndio? Labda kuna watu utakwenda kuwafundisha kwamba kuna madhabahu ya majini mahaba, na kwenye familia kukiwa kuna madhabahu ya majini mahaba, likikufata moja, ukiamka na umezoea maombi ya vita, unalisambaratisha moja, ukilala linakuja lingine. Bwana Yesu asifiwe. Unalisambaratisha la pili, lakini unapopiga madhabahu ya majini mahaba hawarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya disappointment ina agenda inaitwa almost. Mambo yanakaribia kutokea lakini hayatokei. Sasa mtumishi ametoa instruction hapa, amesema ukisafiri kwenda kijijini ukavunje ashera zilizopo kijijini. Nikwambie, kuvunja ashera kuna hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna madhabahu nyumbani kuna hatua. Turudishie kwanza ilizi hapa tuzichome, turudishie shanga uliopewa na mganga ili uwe na mvuto tuichome. Kama una lipstick ambayo uliwahi kuinunua na toka umeinunua hiyo unapendwa na ume za watu, tuletee pia tuichome. Bwana Yesu asifiwe. Haianzi tu na kuvunja ashera utapata kilema. Anza kurudisha ulivyo navyo hapa mjini. Amina. Kuna watu wameshawahi kuexperience hicho, labda umepaka lipstick tokea ulimepaka ile umeanza kupendwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ukiomba hela upewi, lakini kuna wanja toka umeupaka unakuta unapendwa mno. Kila unayemuomba hela anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Sio hali ya kawaida, sio kila cosmetic inatengenezwa duniani. Amina. Sio kila cosmetic ina tamko la kidunia. Kuna cosmetics zina matamko ya kuzimu. Tokea unapoivaa unavaa spirit of seduction. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukihisi hiyo cosmetics ni chanzo cha fedha, unaendelea kuwa nayo, lakini umekaribisha kitu. Kwa hiyo kuna mtu ametaka kujua andiko kama jini mahaba yupo kwenye Biblia, maana watu wanataka defense ya Biblia. Isaya 34, Isaya 34 mstari wa 14. Msomaji wangu atanisomea hapo, alafu nitampa pia New International Version atasoma kwenye Kiingereza, alafu tutaiona hiyo madhabahu. Isaya 34:14.
Kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 14.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na hayawani wa nyikani watakutana na mbwa mwitu, na beberu anamwita mwenziwe, naam, babe watoto anakaa huko na kujipatia raha.
Kama una penseli pigia mstari babe watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia mstari babe watoto, alafu nikuelezee kitu. Kama una spotlight, napigia mstari babe watoto, alafu naomba msomaji wangu, Kiingereza chako umekuja nacho kwenye ibada? Kiingereza chako umekuja nacho kwenye ibada? Nisomee kwenye hii ni New Translation Version.
Isaiah 34 and verse 14.
Yes.
And the beasts of the west places will come together with the jackals, and the evil spirits will be crying to one another, and even the night spirit will come and make her resting place there.
Yes. Even the night spirit will come and make her a resting place. The night spirit is called incubus or concubus. Incubus ni jini mahaba na concubus ni jini mahaba wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Incubus ni dume na concubus ni jike. Bwana Yesu asifiwe. Ama Kiingereza cha West Africa wanasema spiritual wife na spiritual husband. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umeelewa hapo, utaenda kuisoma kwenye version at least tatu. Kwa hiyo tunapoomba, ukihisi pete kwa ndani ya kidole ni ndoa ya mizimu. Ukihisi pete kwa nje ni majini mahaba yenye madhabahu. Na hayo ndio yanasababisha hasira ama yanasababisha mtu kuacha vitu katikati ya safari. Labda ulikuwa umeshaanza kujifunza kupika keki, umeshaanza kujua, alafu ghafla ukasikia tu kuacha. Ama kila siku unasema nitaenda kusoma driving, nitaenda driving, nitaenda driving, nitaenda driving. Unamwambia na mchumba wako nifundishe driving, nifundishe driving, nifundishe driving, nifundishe. Inaenda hata miaka 7 haujifunzi. Spirit ya procrastination, kuahirisha mambo. Sasa ukiwa una procrastinate, unaahirisha mambo, maana yake kuna jini mahaba. Na aliendi direct kuua watoto wa kimwili, lakini pia linaanza na kuwafanya useless. Kwa hiyo unaweza ukawa na watoto wa kimwili, kama una dalili zozote za majini mahaba, inasababisha pia yale majini yanafanya watoto wako wanakuwa wanaishi chini ya kiwango kabla ya kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba. Wakati niko naomba asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada, nikaambiwa tuombe kinyume na spirit ya manipulation na mind control. Mind control ikoje? Unaweza ukawa unaomba ukajazwa Roho Mtakatifu ukiwa unaomba, lakini kama ufahamu ukiwa unawaza vitu vingine, haujazwi Roho Mtakatifu wakati unaomba. Kwa hiyo kuna watu wakiwa katikati ya kuomba hofu inakuja. Ama kuna watu wakishaanza tu kuomba wanamkumbuka yule mdeni. Ama kuna watu wakianza tu kusema Baba katika jina la Yesu, anayemdai anapiga simu. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaanza kumkumbuka ex wako jinsi alivyokuambia kwamba wewe una kipanda uso kikubwa. Kwa hiyo katikati ya maombi ukishaanza kusema Baba katika jina la Yesu, unashika hivi, unaacha. Hiyo ni spirit ya mind control, na haikai nje, inakaa ndani. Na ikishakaa ndani inatengeneza picha za kukuuliza maswali kwamba unaomba. Kumbuka wewe ndio umempeleka fulani kanisani lakini hujafanikiwa. Ukishasikia hivyo unasema basi Baba natakasa kitanda na mto, amina. Maana spirit ya manipulation inajua kwamba usipokuwa manipulated kwenye yale maombi, kuna kama ambao mnaijua drip jamani, sawa? Ulimwengu wa roho, Mungu anamjaza Roho Mtakatifu mtu vile. Tusimame. Mtu akiwa anaomba anakuwa anashushiwa kitu kama drip katika ulimwengu wa roho, anajazwa Roho Mtakatifu. Wakati praise anaimba nyimbo ya kuabudu, fungua moyo wako. Amina. Fungua moyo wako. Tunakwenda kuomba kinyume na manipulation na mind control. Tunaenda kuzilaani hizi roho kwa nguvu na kuvunja hizo madhabahu. Utabakiza we kazi ya kwenda kujenga madhabahu nyumbani. Amina. Tukivunja